Pia nataka nikukumbushe ndugu yangu bibi harusi, bwana harusi au ndugu mtazamaji kuweza kulike video hii, kushare pamoja na kusubscribe, na pia usisahau kubonyeza kile kikengele pale chini ili upate notification pamoja na taarifa kila mara tunapopandisha video zetu mpya. Leo niko na watu wawili ambao ni ma specialist kabisa wa masuala haya ya urembo, au niseme ni wa ma makeup artist wawili mashuhuri kabisa. Hapa niko na Neikei pamoja na Sofia Mvyekule, watakuwa pamoja nami siku ya leo. Karibuni sana.
Asante.
Mimi nina maswali machache tu juu yenu ambao nataka kwa majibu yenu yatawasaidia ndugu wa mabibi harusi wale ambao wanakuja kwenye siku zao. Kitu cha kwanza kabisa nachotaka kujua ni kwamba bibi harusi anatakiwa afanyeje, yani vitu gani ambavyo yeye anatakiwa avifanye kabla kufikia ile siku yake harusi? Yaani vitu gani ambavyo vitamwezesha yeye au tu vitamsaidia, au ninyi kama makeup artist mnashauri bibi harusi avifanye kabla ile siku ya harusi? Labda nianze na wewe Neema Neikei, nisikie unasemaje.
Asante dada Upendo wa My Wedding. Kwanza kabisa bi harusi kabla hajafikia ile siku yenyewe ya kupakwa makeup, bi harusi anatakiwa kwanza afanye face treatment.
Okay.
Namaanisha nini basi nikisema hivyo? Face treatment, bi harusi anapaswa aujue uso wake kwamba una shida gani. Kwa mfano labda ana chunusi, hapate kuzitibu zile chunusi, ni rashes, apate kuzitibu zile rashes ili inapofikia ile siku yenyewe ya kupakwa makeup, makeup yake iweze kukaa vizuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Na ni muda gani basi bi harusi anaweza fanya hiyo face treatment?
Cha muhimu sana hicho.
Ndio, ni kitu cha muhimu. Kwa ushauri wangu mimi, miezi 3 kabla.
Okay.
Kwa sababu swala la chunusi hauwezi ukalimaliza ndani ya siku moja ama ndani ya wiki moja. Ni kitu ambacho inabidi utumie process, ujaribu product hii, ikikataa uende na hii, ikikubali sawa ustiki nayo mpaka tatizo lako liishe. Kwa hiyo ili kuwa kwenye safe side, ni bora ukaanza mapema miezi 3 kabla. Utreat uso wako, uwe katika tone unaoipenda. Kama umefifia sana, unataka kidogo ku light up kidogo, unaweza ukatafuta lightening cream na vinginevyo ili kuweza kufanya nini? Kuwa katika ngozi ambayo wewe unaifurahia.
Sawa sawa.
Ndio. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili basi, biharusi mimi nitamshauri aweze kufanya makeup trial.
Okay.
Hiyo makeup trial basi itamsaidia nini biharusi? Kwanza kabisa itamsaidia kujua, je, huyu makeup artist niliyemchagua anaweza kunipamba nikapendeza?
Okay.
Inawezekana pengine biharusi ameenda, ameonyeshwa picha, amependa picha, lakini pengine biharusi asiweze kumpatia yeye, biharusi yeye asipatiwe.
Okay. Mm. Ni kweli.
Umeshanielewa?
Aha.
Kwa hiyo sasa inachotakiwa akifanya ile trial inamsaidia yeye kujua huyu makeup artist anaumudu uso wangu, mtapendeza product zake alizonazo. Hivyo ni vitu vya kuzingatia sana.
Okay.
Wengi biharusi wengi huogopa hilo, kuhofia gharama. Wanaogopa gharama. Anaona,
Wengine wanasema budget imebana, budget.
Kabisa. Unamwambia kuna makeup trial, lipa tu pesa kidogo tukufanyie uone utakavyokuwa siku yako ya harusi. Anaona gharama. Lakini ile sio gharama, bali unapata uhakika kwamba mimi nitapendeza hivi.
Na ukizingatia siku yenyewe ya harusi iko moja tu.
Ndiyo. Na pia inaepusha lawama. Lawama kwa namna ipi? Unaweza ukawa umekuja kwa bahati mbaya au nzuri, foundation ya rangi yako ikawa imeniishia, mfano tu inatokea, poda ya rangi yako ikawa imeniishia. Kwa hiyo inapokuwa umekuja kwenye trial, nakuwa nimejua kitu chako ninacho.
Na umejiandaa.
Kipo, rangi nitakupaka rangi hii. Sio umekuja pale, mi nataka unipake shadows za maroon au rangi gani, kwa bahati mbaya inakuwa haipo. Lakini kama ulifanya trial, maanake unapata kile ambacho unakihitaji, kwa sababu tushafanya trial, nimejua hichi ninacho, sina, umenipa muda wa kukitafuta. Kwa hiyo unakuwa umepambwa vizuri jinsi unavyotaka.
Okay. Hiyo nimeipenda sana. Naona hizi changamoto inawezekana ziko nyingi, lakini nawaaminia na nilishuhudia harusi yake moja aliyoipamba kwa bibi harusi, alimpamba kwa haraka, hakuwa na makeup, yani vitu bibi harusi amekuja tu hajui hiki, hajafanya trial, hajafanya nini, lakini bado alitoka alipendeza. Nadhani wewe profession yako umeishika vilivyo.
Ndiyo, kupendeza inawezekana kabisa. Akapendeza bila hata trial, lakini trial inasaidia nini? Sio tu kupendeza, bali na yeye mwenyewe kufurahia kile ambacho amepambwa kwa uhakika zaidi.
Okay.
Yes.
Okay. Lakini pia tunapozidi kuendelea na kitu kingine ambacho pia ningependa kukijua kutoka kwenu. Hivi ni vitu gani ambavyo vinamsaidia bibi harusi kupendeza anapopambwa, especially ile siku yake ya harusi? Maana unaweza ukakuta wakati mwingine makeup artist ni mmoja, lakini wanatoka mabibi harusi wawili wako tofauti kabisa na pengine hata rangi yao ni moja. Hivi ni kitu gani ambacho hasa kinachangia wale maharusi kupendeza siku yao?
Mara nyingi tunaangalia na utulivu wa biharusi pia. Biharusi anapokuja akiwa na stress, hata makeup yake haiwezi kukaa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo tunashauri biharusi anapokuja saluni, awe yani akilini mwake pasiwe na kitu kinachomvuruga. Awe anawaza tu harusi, anawaza kupendeza, anawaza nitoke vipi na vitu kama hivyo.
Ni kweli anatakiwa kuwaza masuala yake ya harusi tu.
Ni kweli.
Je, na kuna kitu kingine ambacho kinawasaidia pia?
Kitu kingine kinachosaidia pia ni yani kuwa na makeup nzuri.
Okay.
Yaani zile makeup sana sana tuseme OG zinamsaidia mtu pia kupendeza, kuwa na muonekano mzuri.
Original zile.
Yeah.
Maana kuna makeup zingine bwana unakuta kwenye makopo unaweza ukapaka ukatokea kitu cha ajabu.
Ni kweli.
Na vitu gani vingine ambavyo labda vinachangia hapo katika ili swala zima la muonekano au mpendezo wa bibi harusi?
Kwa kuongezea hapo, mwanga pia. Mwanga pia ambao bi harusi anakopambiwa.
Okay.
Kukiwa na mwanga mzuri, manake yule makeup artist anakuwa anaona vizuri.
Okay.
Kwa hiyo anampamba vizuri, anapendeza. Ndiyo.
Na ndio maana unaweza ukakuta akiwa ndani anakuwa vingine na akiwa nje anakuwa vingine.
Sawa sawa kabisa.
Okay. Kitu kingine ambacho mimi hapo ningependa kukijua, hivi ni changamoto zipi ambazo huwa mara nyingi mnakutanaga nazo especially kwenye hii field yenu nzima ya upambaji wa maharusi? Maana ile siku huwaga ni changamoto, lakini unaweza kukuta pia mnakutana na vitu vingi. Labda mnisaidie, labda Naike wewe unasemaje hapo?
Asante na Upendo kwa swali. Changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ambayo naweza nikaizungumzia ni wale mabiharusi wanaojifanya wajuaji.
Mama Chino.
Unanielewa? Ni changamoto kweli kukutana nao. Biharusi anajifanya mjuaji, manake hakupi wewe uwanja wa kufanya kile unachokijua.
Haswa.
Sikatai, mnaweza mkawa na majadiliano, lakini sasa hayo majadiliano ilibidi yawe yamefanyika kabla kwenye makeup trial. Kwamba mimi hichi, hebu tujaribu nifanyie hichi, nitapendeza hichi. Kwa hiyo kwenye makeup trial kule mkiwa mmeshamaliza yote, ile siku yenyewe sasa pale ujuaji hautakiwi kuwepo.
Pale ni makeup artist yeye sasa.
Hakika unakuwa umeniachia mimi kazi ama makeup artist kazi, afanye kile ambacho ulishakiona anaweza kukifanya.
Na hii trial huwaga mnafanyaga muda gani? Mwezi mmoja kabla, wiki, au inakuwaga ni ndani ya muda gani hii makeup trial?
Trial itategemea na nafasi ya bi harusi, ndiyo, lakini iwe ni kabla ya siku ya harusi.
Okay. Kama siku 2 au 3.
Inaweza ikawa siku 2, 3, hata 4 au wiki moja kabla, kuendana na nafasi ya bi harusi.
Okay. Okay.
Ndiyo.
Nashukuru sana.